والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا, hakika watu walokufuru, sawaun alaihim, ni sawa julao, aandhartahum am lam tundhirhum, uwaelezee usiwaelezee, la yu'minun, hawataamini. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ampiga muhuri juu la nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu la masikizi yao, wa ala absarihim ghishawa, na kwenye mato yao kuna vifuniko vizibo. Walahum adhabun adhim, wana na adhabu kubwa kesho akhera. Wa minan nasi, na kuna katika watu katika jamii, man yaqulu amanna, wanaosema kwamba tumeamini, billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho, wa ma hum bimu'minin, na ilhali wao si waumini. Yukhadi'una Allah, wamdanganya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hadanganyiki. Wama yukhadi'un walladhina amanu, na walivyoamini. Wama yukhadi'una au wama yakhdauna illa anfusahum, ila huwa wakijidanganya wao wenyewe. Wama yash'urun, lakini hawajui, hawajitambui kwamba hujidanganya wenyewe. Innal ladhina kafaru sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum. Kuna qiraa mbili, sawaun alayhim aandhartahum bitahqiqi alhamzatayn, aandhartahum, na kuna qiraa sawaun alayhim aandhartahum kwa kuwata tahqiqi alhamzatayn na alifu kati. Na katika khatama, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun, ikiwa ni habari ya mubtada na habari, au ala absarihim ghishawatan kwa kukadiri fi'l ala al-ittiba'i kama wasema wenyewe hao, ay wajaala ala absarihim ghishawatan, itakuwa ghishawa ni maf'ul wa fi'l ambao ni mahdhuf, taqdiruhu ja'ala. Vyote ni viraa viko, unaweza kusoma takavyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqira'atu sunnatun muttabaa, qiraa ni sunna yenye kufuata. Soma hivi au soma hivi, bora ujue ukiuliza tawjihi alqiraa utawajihi kisampuli gani. Usijisomee ukasema nimesikia basi takisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea innal ladhina kafaru, watu walokufuru, kana kwamba hii ni pati moja baada ya kuelezewa pati nyingine ambazo zina takabul, Jana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Alif Lam Mim atuambia dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani kitabu ambacho hakina shaka, ni uongofu kwa waumini. Leo Mwenyezi Mungu atuambia kama kutueleza pati ya pili au timu ya pili, innal ladhina kafaru sawaun alaihim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Fanya utakavyofanya hawataingia kwenye imani. Timu ya pili. Kana kwamba Mwenyezi Mungu atuambia wale wajana ni kama nyumba ambayo ndani ina taa, ina madirisha na milango, madirisha yako wazi, milango yako wazi, ukija utaingia, hewa yaingia, mwangaza utaingia. Na timu ya pili nao ni kama timu ya jela. Akwambia milango imfungwa, madirisha yamfungwa, lugha pia iliyoko ni mbaya, hakuna namna ya kuweza kuingia kitu chochote ndani. Aambiwa innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum, uwakhofishe, am lam tundhirhum, au usiwakhofishe, kama kukwambia kwamba ufungue mlango, ufunge mlango, wao hawaingii. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi, sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, hawaamini. Aisha muonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya mzigo alompatia ulivyo mzito, kisha amwambia khatama Allahu ala qulubihim, wao hawaamini. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu aishapiga muhuri kwenye nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na kwenye masikio yao, masikilizi yao. Kwa hivi wao hawafahamu wala hawasikii. Wa ala absarihim ghishawa, kuna na kizibo kwenye macho, hata wakataka kuona hawaoni. Huu ni mfano wa wapotofu. Kabla hatujaenda kuizungumzia matatizo, kuna wakati nilipiga mfano wa mpotofu kwa Kiswahili, nikasema mpotofu ni kama mtu aliyepotea kwenye usiku wa giza, na yeye hasikii, haoni, hawezi kusema, ana ugonjwa mwili wote mfaganzi. Sasa alipopotea usiku, akaona mimi hapa nikitafutwa, nikiwa nami nitatafuta watu hatutaonana. Akaenda kwenye mti ambao una kivuli, lazima kutakokogiza kwa usiku, akalala, kisha akajifunika na blanketi jeusi. Sasa yeye haoni, hawezi kusema, hasikii, usiku wa giza. Kisha akalala kwenye mti ambao una kivuli, akajifunika na blanketi jeusi. Haya, sisi namna kumuona mwanadamu tutamuona vipi? Mwenyezi Mungu katupigia mfano mzuri sana, na hakuna ambaye ni fundi wa kupiga mifano isipokuwa yule aliyoiumba mifano. Asema au kadhulumati fi bahrin lujiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun sahabun dhulumatun ba'daha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yarahu waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Atupigia Mwenyezi Mungu mfano wa mpotevu alopotea, akwambia au kadhulumati, ni kama mfano wa giza, fi bahrin lujiyin, katika bahari ambayo ni kubwa, yaghshahu maujun, bahari ile kuna mavimbi, min fawqihi maujun, juu la vimbi lile kuna vimbi lingine, sahabun, kuna mawingu vile vile, baadhuha fawqa baadh, hili juu la vingu juu la vingu, vimbi juu la vimbi.
Akwambia idha akhraja yadahu, yule aliyoko kwenye lile giza, lau atautoa mkono wake atake kuutizama, lam yakad yaraha. Hakusema lam yaraha, asema lam yakad, hakurubii kuuona ule mkono wake yeye mwenyewe, mkono wake hakurubii kuuona. Je, ikiwa yeye hakurubii kuuona mkono wake, wanayomtafuta watamwona vipi tena? Huu ni mfano alopatiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhakikishiwa kwamba kazi wendao kuifanya ni kazi ngumu. Sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Sasa ikiwa sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, Mtume shajua na Mwenyezi Mungu shajua, lakini ugumu huu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uje kinamna gani? Ni kwamba ana wajibu, ana jukumu amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku Mwenyezi Mungu alomwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakuletea neno zito. Neno zito gani? Aambiwa fasda bima tu'mar, pasua kwa lile uliloamrishwa. Kwa hivi qawlan thaqila, wenda kupambana na nani? Wenda kusema na jiwe lisosema, wenda kusema na watu walokomaa katika upotofu. Kwa hivi ni qawlan thaqila, na unavyoambiwa waambiwa fasda, maana ya sadaa ni kupasua. Lugha ya Kiarabu, temko la sadaa ni kugota mahala mpaka ukawacha alama, mpaka kungie kubonyeke pale mahali, ndio utasema sadatu. Kwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amwambia na kupeleka kwenye hao watu sugu, wende ukawagogote vitwa mpaka wasikie utungu. Si kwamba sawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Sasa hawa watu hawaamini bwana, nende nikaseme navo nini? Nikipiga mfano, piga mfano wa khatibu akiweko mimbarini, piga mfano wa madrasa klasini school, bidii ya mwalimu, bidii ya mzazi nyumbani. Mwalimu akiingia klasini ana kama watoto 60. Hamu yake ikiwa mwalimu wa dini ataka katika wale 60 wote anaowasomesha, kesho amwone ni kila mmoja ni khatibu mimbarini au ni imamu msikitini. Ndio bidii yake itakao. Na ambaye asomesha skuli ataka wale wake 60 walioko kwenye klasi, kila mmoja akitoka akimaliza mtihani ni form 4 au ni form gani, amwone kwamba amekuwa ni mtu kamili, yule uko kwenye kituo fulani, yule uko kwenye kituo fulani. Hii ndio bidii tulionayo. Lakini je, kwa bidii hii ambayo tulionayo, watu wote wawe makhatibu msikitini, watu wote maimamu msikitini, ulimwengu utaendelea au endelee? Na wewe ulioko skuli, lau utataka wote wale walioko kwenye klasi yako wakitoka wote ni watu wakubwa wakubwa, ulimwengu utaharibika. Ulimwengu hauwi mzuri mpaka uwe na rangi fulani. Mwizi lazima apatikane, mutake musitake. Mtu wa bangi lazima apatikane, brown sugar lazima apatikane, wa kupiga mziki lazima apatikane, wa kusukuma mkokoteni lazima apatikane, wa kutengeza malindi lazima apatikane. Wote hawa watakuja kutukuliwa kwenye klasi yako ya wanafunzi 60. Kwa hivi wewe una wako watano na wabakiao wengine si wako. Lakini sasa mimi nikiweko katika klasi huwa simjui yule ambaye aisha pigwa tochi kwamba huyo atakuwa mwanamuziki mashuhuri, atakuwa kanda bongo ni yupi, mimi simjui. Pale pale Mimi klasini simjui ni yupi ambaye atakuwa ni Cosmeni wa kwenda kutungulia madirisha, lakini uko pale pale Cosmeni. Yule anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah qala Allahu ta'ala ni yule yule atakwenda kesho, atambua bwana, wewe hukuelekezwa huku, ni huku wewe. Walau kushifa anna alhijabu la ra'ayna. Na lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetufungulia pazia, tungeona mambo wazi, tungejua huu bwana kwenye dini hakulekezwa, huu mwivi, huu ni mtu kazi yake kadhaa, huu ni mtu kazi yake kadhaa. Kuna shekhe letu mmoja aitwa Mira, ni mtu wa Syria, akitusomesha. Alikuwa anatoa mtoto wake ambaye ni sugu mno, akajaribu kila akijaribu kumlemea hulemewa yeye. Anavyotuelezea atuambia, huwa uko klasini yasoma, gari ikipiga honi, ngombe Toyota namba kadhaa ya mwaka kadhaa, Pijo ikipiga honi kule kule klasini, washatoa tangazo, pijo ya mwaka fulani, na ikitizama huwa vile vile, wala si kwamba amesoma mambo magari, basi akili yake ni hiyo. Akaenda baba kumtesa, kumpeleka mahala pa kurekebisha tabia, akitoka yeye ni vile vile nyumbani, akaenda yeye kuunga unga vibati vibati tu, tengeza magari. Uko tayari yeye asahau kula, asahau kwenda skuli, akaenda tena vibati. Mwisho kwamba mwanangu, haya sasa mimi bidii yangu nkoma hapa na umenishinda. Haya, niambie uamuzi wako wa mwisho nataka nini? Baki na uamuzi wako tu. Nikamwambia baba, niwasha ni hivi hivi. Baba akamchukua mpaka mahala pa gereji, akaenda kampiga. Aende tu. Kaenda kaketi kwa famamu. Asema kwa muda mfupi hata kujua kwamba hapa kwa taka spare fulani, alifika kiwango kwa muda mfupi spare ya gari kuichengeza mwenyewe. Ndipo alipokuwa amelekezwa. Wewe wataka kumlekeza mahala pangine, atakwenda kule kule alipolekezwa kutoka hapo nyuma. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Wale ambao ni makafiri ni sawa uwaelezee au uache kuwaelezea, la yu'minuna, hawaamini. Lakini ikiwa wameshajulikana kwamba hawaamini, je, kwa nini sasa mbwenda kawaambie? Ni kama yule mfano niliopiga wa klasini. Kwanza hatujui ni yupi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukusudia wewe alokupa lile jukumu la kuelezea akupatie thawabu. Wewe kwa kumwelezea yule ambaye aishachaguliwa kwamba huu ni mbaya, wewe una thawabu zako kwa kule kuelezea. Yeye lile kafiri sasa likaenda likiingia motoni, likaenda likiingia wapi? Wajibu wako wewe sema, aamini asiamini, shauri yake. Shika vile ulivyoelezwa na Mwenyezi Mungu, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Njia ya sawa ni hii. Wajibu wako umeiona sawa, fuata. Sina langu jingine. Hutaki, shauri yako, utakwenda kukumbana nayo mwenyewe kesho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao ni makafiri wataendelea na ule ule ukafiri wao mpaka wafikirie huko ambapo ndio mwisho. Lakini hakuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani au ni nani. Siku ndio zilikuwa zikidhihirisha mmoja mmoja. Akaonekana Abu Jahal, amekufa kafiri, kumbe ni mmoja huyu. Ubay bin Khalaf, kumbe amekufa kafiri. Wa pili, wakidhihiri kihivyo. Hakupawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sema na fulani, usiseme na fulani. Sasa sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu kapiga muhuri. Wa ala sam'ihim, na kwenye masikizi kukapigwa muhuri. Wa ala absarihim ghishawa, na katika mato yao kumwekwa vizibo. Kwa hivi moyo hauwezi kufahamu kwa kuwa umepigwa muhuri, na masikio hayawezi kusikia kwa kuwa vile vile yamepigwa muhuri, na macho hayawezi kuona kwa sababu kuna kizibo. Lakini nani alopiga muhuri huu? Alopiga ni Mwenyezi Mungu. Nguvu gani baada ya kwamba Mwenyezi Mungu ukapiga muhuri mwanadamu kuweza kuondosha? Hawezi. Itakuwa ni kama ule ubeti wa Kiarabu unaoimbwa na Mu'tazila, alqahu fil yammi maktufan iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Ni ubaiti wa Mu'tazila kwa sababu aya zina mivutano baina ya Mu'tazila, Jabaria, Ahli Sunna, kwamba je, sasa ikiwa huwa mpigwa muhuri sasa ataondosha vipi muhuri? Mu'tazila asema mfano kama kusema kwamba alqahu fil yammi maktufan, amemwatilia baharini hali amekwisha kumfunga kamba miguu na mikono, kisha akamwambia iyaka iyaka an tabtalla bilma, tahadhar, nguo zako zisingie maji, wishanifunga kisha umenatilia baharini, sasa tukunadharisha una faida gani? Lakini Mwenyezi Mungu aya kwanza kutoka kuepukana na tatizo, twende katika mlolongo wa aya zenyewe zinavyozungumzia mambo haya. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina kafaru, watu walokufuru. Mwenyezi Mungu hakusema innal ladhina kufiru, watu waloingizwa kwenye ukafiri. Asema innal ladhina kafaru, watu walokuwa makafiri. Ina maana kwamba ni wao wenyewe waliochagua ukafiri. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wape bishara njema waja wangu. Waja gani ambao wafaa kupewa bishara njema? Alladhina yastami'una alqawla, wale ambao husikiliza maneno, fayattabi'una ahsanahu, kisha wakaenda wakafuata mazuri. Hapa vile vile kuna fiili mbili ambazo ni lazima zipawe haki. Kwanza, yastami'una alqawla, ni kwamba ni wao wenyewe huenda kusikiza, kisha fayattabi'una ahsana, wakenda wakafuata yale mazuri. Kwa hivi kufuata vile vile ni juu lao wao wenyewe wanadamu, huenda wakasikiza kisha wakafuata. Aya nyingine, walladhina jtanabu at-taghut an ya'buduha wa anabu ila Allahi lahumul bushra fabashshir ibad. Ziko pamoja aya mbili hizi, sura moja. Walladhina ijtanabu at-taghuta an ya'buduha, walomwepuka shetani kumwabudu, wa anabu, wakaregelea ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, lahumul bushra, vile vile bana habari njema. Ijtanabu, wamemwepuka shetani ni wao wenyewe. Wa anabu, wakaregelea kwa Mwenyezi Mungu ni wao wenyewe, hakuna kamba walofungwa. Tukiondoka katika aya hizi tutazikuta aya nyingine, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, yule ambaye Mwenyezi Mungu ameukundua moyo wake kwa Uislamu. Kule waonyeshwa kwamba wao ni wenyewe huenda wakafanya. Hapa elezwa ni Mwenyezi Mungu, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, yule ambaye Mwenyezi Mungu ameukundua moyo wake katika Kwa sababu Uislamu fahuwa ala nurin min rabbih, huko juu la mwangaza ukitokana na Mola wako. Falwailu lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, basi moto mkali, maangamivu ni ya wale watu ambao nyoyo zao huwa ngumu kwa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Hapo tuingia katika mushkili mwingine, hatuyamaliza wa kwanza, ushaingia mwingine. Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah kaifa yaqsu alqalbu bidhikrillah wallahu yaqulu ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Mushkili mwingine, fawailun, moto mkali, lilqasiyati qulubuhum, ni za wale watu ambao nyoyo zao huwa ngumu, min dhikrillah, kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa utayo wa Mwenyezi Mungu nyoyo hulainika, hutulia. Itakuwa nyoyo hutulia, kisha nyoyo ziwe zitakuwa ngumu. Mushkili mfupi kwanza tuumalize mushkili huu. Fawailul lilqasiyati qulubuhum min dhikrillahi, kisha tuendelee na mlolongo, kwa sababu ona nyuso kidogo zimeanza kukwanyuzika kwanyuzika. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ni kama aya tu inayosema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau. Innama adat hasr, hapa kuna hasr, kuna kasr na hasr, ambayo innama yakhsha Allaha min ibadihi, hakika wanaomuogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake alulama, ni wanazuoni. Kana kwamba yaonyeshwa wanazuoni peke yao ndio wanaomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wanazuoni wamuogopa Mungu? Lao tutaangalia tutawakuta wanazuoni mapanga wanawashika hushinda yaliyoshikwa na wasoko wanazuoni. Lakini Mwenyezi Mungu asema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Al ina kazi lazima ifanye. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Al katika alqalbi ina kazi lazima ifanye. Kwa hivi si moyo wa mtu yoyote ambao ndio huchulia kwa kutajwa Mwenyezi Mungu, wala si mwanatuoni yoyote ambaye ndiye anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna wanazuoni fulani. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, si kila mwanatuoni. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, si kila moyo. Kisa visa viwili zilitokea Misri kwa siku ambazo si za mbali. Nafikiri ni wakati wa Jamal Abdel Nasser, ya mwanamke anayeitwa Hamida Qutbi. Alikuwa ana msimamo wa Uislamu, akatiwa jela kuadhibiwa, kukuonyesha kwamba si kila moyo tatmainu bidhikrillah, ni baadhi ya nyoyo, nyoyo zingine yaksu bidhikrillah. Mwanamke katika kuadhibiwa aate msimamo wake, na kwa kuwa mwanamke wa kiheshima wa Kiislamu, wale wakaona kwamba hakuna jambo la kuncheza huna kuntia adabu isipokuwa kupelekewa muhuni ambaye hana heshima, aenda akafanya ile kitendo kibaya kule kule jela. Mtu atakipata kisa katika kitabu ambacho chaitwa kwa jina Ayamu min Hayati, siku katika maisha yangu. Yule bwana akaenda akatafutwa bangi, akapawa bangi, nyama za kuchoma, vitu za kuharakisha akapawa. Akaamba aende, ukaenda mchengeze. Akaenda yule mama aisomea Qur'an. Akaketi akimwona namna anavyosoma Qur'an akashtuka. Huu mwanadamu, huu malaika, yala yote hajali. Akamuuliza suala, Mbona wewe mama umfungwa? Akamwambia, sababu mimi husema la ilaha illa Allah. Akamwambia, na sisi twasema la ilaha illa Allah. Akamwambia, lakini kuna utofauti baina mnavyosema nyinyi la ilaha illa Allah na tunavyosema sisi la ilaha illa Allah. Haya, nyinyi husema la ilaha. Akamwambia, kaiti kufundisha. Badala ya kwa njele mbadilika imekuwa skuli. Yule akaketi ansomesha la ilaha illa Allah, na wale walioko mlangoni wangojea ripoti ya kutoka huku, kutapata ripoti gani? Si harusi. Katuma mtu mmoja, enda kamtizame bwana, mpaka sasa hajamaliza. Yule bwana akaenda, yule bwana usoma, akamwambia kumfungula madrasa. Akatoka yule mkubwa, keja akamshika, akampiga teke, akamuua. Akaletwa mwingine, akapewa vyakula kama vile. Akamwambia, sasa wewe ndio utafaa kwenda kumchengeza. Na alikuwa huu ni muhuni ambaye amekomaa katika uhuni. Mwendea ng'ombe, sitaki maneno mengi. Hutaki maneno mengi, ataka nini? Akamwambia, wajua lile alilofeli yule wa kwanza nataka kulitimiza mimi. Ule akamwambia, a'udhu billahi minka in kunta taqiya. Mwambia, hayo habari a'udhu billahi minka in kunta taqiya utajua mwenyewe, mimi sijui. Akakusudia kumshika, kumtia nguvuni, baba la nguvu na yule mwanamke. Mwanamke akamshika, akimshika alimvuta, akamweka kifuani, akimwacha shamaliza, shakufa. Wale wakangojea wakangojea mpaka walipokuona mechelewa, wakija yule amelala. Mbona kwa hivyo kwamba amekufa? Nani alomua? Kwamba alomua mimi. Mwanamke akamua yule, lakini lengo, angalia, yule wa kwanza alipoambiwa la ilaha illa Allah akakubali, na huyu wa pili alipoambiwa a'udhu billah akasema mimi sijui a'udhu billah. Wa kwanza ni moyo na wa pili ni moyo. Ule wa kwanza ulioridhika ni ule ambao ulikusudiwa na Mwenyezi Mungu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mmoja Saidna Umar radhiallahu anhu, wakati Mtume, yeye na mtu mwingine wako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikateremka aya walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Karibu ya mwisho Saidna Umar na yule bwana wakasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume akasema hivyo mlivyosema ndivyo ilivyoteremka, iandikwe hivyo hivyo, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wamesema wote wawili. Umar aliondoka na iman na yaqini, na yule bwana akaondoka na ukafiri wa mwisho. Ni vile vile. Kwa hivyo Qur'ani nuru za uongofu. Angalia jua. Jua ukiweka mshumaa au samli itayayuka, chumvi itayayuka pia kwa jua, na chumvi itayayuka lile lile jua, lakini hukausha chumvi ikayayusha samli. Na ni ile ile Qur'ani, wadhi ni ule ule, hulainisha moyo fulani na ukawa shupavu moyo fulani. Kwa hivyo ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, si kwamba ni nyoyo zote zikateiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hulainika. Asha. Kwa hivyo itakuwa fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah, ni muhakkam vile vile. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub ni vile vile ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, lakini al ipawe haki yake kama ifavyo kupawa innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Turudi katika mushkili wetu. Mushkili tulikuwa tukizungumzia ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu, sawaun alaihim aandhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Tukasema kwamba aya zasema alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana alladhina jtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allahi lahumul bushra. Lakini tukapambana na aya afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharaha sadrahu lilislam. Na aya tunayoifasiri kwamba khatama Allahu ala qulubihim wa ala absarihim ghishawa. Mwanadamu ana shetani ambaye amfuata. Mwanadamu ana matamaniwa ambao amepatiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ahadakum la yujma'u fi batni ummihi nutfatan 40 yawman thumma 'alaqatan mithla dhalika thumma mudghatan mithla dhalika thumma yu'maru bikatbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun au sa'id. Haya andikiwa kutoka huko alipotoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza tena, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yakuna bainahu wa baina aljanna illa shibrun au dhira'un fayasbiquhu alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta la yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un au shibrun fayasbiquhu alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhulaha. Haya ni yaliyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walwaqa'i'u min ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tashhadu lidhalik. Matokeo kama hivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo mambo yalivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka kwenda kupigana vita vya Uhud, akitoka Madina, kuna na bwana mmoja ni mpinzani mkubwa mno wa Uislamu. Hakuna mtu aliyomtukia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaenda zake vita, na yeye kule akaketi akafikiri, akaona kwamba Muhammad ni mkweli na Uislamu ndio unaofaa kusaidiwa. Mimi kuketi bila kwenda jihadi kusaidia Uislamu si jambo la sawa. Pale pale alitukua silaha, Madina na Uhud karibu, mbio kaenda akapigana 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 mpaka kawa hawezi kupigana tena. Na mwingine siku zote alikuwa yeye uko pamoja na Waislamu, na akenda akapigana akapigana akawa yuaua tu. Masahaba hawakumuona huyu ambaye alikuwa ni mtukivu wa Uislamu, walimuona huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wa Uislamu kule yuwapigana, na wasema mashallah, fulani bwana pepo ni yake. Mtume ambaye motoni, ameua watu kadhaa. Mtume ambaye motoni. Kukaketiwa, vita vinkwisha. Mtume akapeleka watu, hebu zungukeni mutafute watu waliokufa kina nani na kina nani, ambaye ataka kusaidiwa ujaribu kumsaidia. Masahaba wakatoka wakamfikia huyu ambaye saa zote uko na Waislamu, hawajui kuna nini. Kaenda akimpa pongezi, bushraka aljanna, furahia pepo. Ngomba pepo ya nini? Sina haja ya pepo. Ana ma qataltu lilislam wa inma qataltu hamia. Sikupigana kwa sababu kusaidia Uislamu, nilikuja kupigana kwa sababu Madina nkwetu basi. Pale pale akatukua mkuki wake akajinyonga yeye mwenyewe, kama kuhakikisha lile lilosemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli. Amesali, amefunga, ameishi na Waislamu. Kwa siku moja ya mwisho mambo yote yakambadilikia. Tumtizame na yule masahaba katika kuzunguka, wakaenda wakamkuta huyu bwana ambaye alikuwa na vita na Uislamu, wote wakastaajabu.
Wewe ulikuwa ni mpinzani mkubwa, wewe ulikuwa ni hivi, ulikuwa ni hivi, mbona amekuja hapa? Akamwambia la, nisalimieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niliketi kafikiri, kaona Uislamu ndiyo dini ya sawa, kwa hivi nilikuja mimi kupigana kusaidia Uislamu pap, na akamalizika. Na Mtume akaeleza akasema kwamba fulanu fil janna wa fulanu fil nar, yule ambaye vipembe za msikiti za mjua aende motoni, yule ambaye rangi ya msikitini ndani haijui aenda peponi. Aenda peponi hakusali hata rakaa moja, lakini kwa sababu